Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu mtazamaji wa RAIS TV NURUL ISLAM, jambo la kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia siha na uzima, kisha rehma na amani zimfikie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kawaida leo tuko Buyenzi, barabara 19 namba 22, Masjid At-Tauhid. Mashallah, mashekhe zetu Allah walipe kheri, bado wanaendeleza mwendelezo wa durus ambazo zinagusa sana manhaj salaf salih, mwenendo ambao tutangulia walivyoishi katika Uislamu wao na Uislamu pia. Kwa hivyo alhamdulillah, ukitaka mengi zaidi endelea kwanza kabisa kusubscribe na kushare na kulink ili kila siku uwe unajinyakulia faida kupitia durusati, aidha kupitia faida ambazo zinapatikana kupitia channel ya RAIS TV NURUL ISLAM. Kwa hivyo alhamdulillah, leo tuko Buyenzi hapa na mashekhe baada ya salatul magharibi. Tulikuwa jana Buterere alhamdulillah, na darasa hizo zikawa ni nzuri zaidi. Kwa hivyo tunamwomba Allah tujalie kheri na baraka, na hivyo hivyo atuwekee mwisho mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
RAIS TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Darasa lako mzungumzia kutokwa na maji ya uzazi. Sasa kutokwa na maji ya uzazi, alafu akajikosha, akatawadha, akavaa nguo yake, katika kwenda yakatoka tena maji ya uzazi. Sasa yakitoka tena maji ya uzazi, ile nguo asali nayo au aivue, si ndio hivyo mzee? Ndio. Sasa ndio nataka kujua. Ala kule hali, na mswali wako umeeleweka. Katika kutoka na maji ya uzazi kuna kama sio kwa shahawa, kama kuna na hiyo tabia umeshatawadha, umeshajikosha, lakini wewe una tabia kudondoka hata kama na mkojo, kama hiyo ni hali ambayo unayo, haikutongei tena udhu, haukutongei tena sababu ni kabla maradhi fulani unadondosha dondosha tu vitu, na ile nguo kama ile nguo yale maji sio najis. Aisha anasema alikuwa anaona nguo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pako yale maji yamenata, anayatoa na ukucha tu hivi, anaparua parua. Aisha radhiallahu anha anaparua, afu Mtume anaivaa anakwenda kusali. Kwa hiyo inaeleka kama ile maji sio najis. Yakidondoka tena, kama hiyo ni tabia unayo, umeshatawadha unasali. Ni kabla salasul bauli, anayedondoka na tule chuchunya cha mkojo, maki ana ugonjwa tunatoka toka, hatawadhi kila wakati, anakwenda kusali, tukidondoka tena tawadha, anasali hivyo hivyo, Allah anamkubalia. Au sio? Alhaj vijana, la mwisho ni wewe.
Mimi nilikuwa naomba, nilikuwa nataka kuomba.
Anasema ombi.
Kutokana na gisi tunatembelea misikiti tofauti tofauti. Na mada unakuta mada imezungumzwa msikiti fulani, huwa mnaileta tena msikiti fulani, mnaileta msikiti fulani. Sasa naomba ingekuwa bora zaidi. Mfano kama Kutreze, Sheikh Zuberi amefundisha kitabu hichi, Mzee anafundisha kitabu kingine, sisi anafundisha kitabu kingine, ili mradi yule mtu kama huko Kutreze alihudhuria darasa leo, apate ile ile darasa. Akija ingine wiki apate ile ile darasa, alafu akienda kudizinefa ndio anapata ile darasa, apate ile ile darasa. Ndio ombi langu.
Na ombi lako safi kabisa, tumelikubali. Lakini nadhani ndio umesikia leo amezungumzia jambo ambalo kijana akaona kuna chenye ameruka au hakukisikia vizuri, sababu alishakizungumzia jana, akawa unaweza ukariri yote tena vile vile, akawa amepunguza. Hiyo ipo, lakini labda haijawa kama tuje na neno lipya, yote iwe mapya hapa, pasio hata madogo yale ya jana. Wana tunaleta madogo ya jana ki tunaongeza yengine mapya kwa wale ambao wanatufuata wapate faida. Kama gisi leo hakutaja yote ya jana, ni maudhui kazungumzia jana Buterere, lakini hakutaja yote hapa, kazungumza kwa ufupi afu akaweka kidogo pointi nyingine mpya. Ndio maana kijana kaona kabla kuna vitu ameruka, lakini hiyo fikra ni sawa, tunaikubali na tunafanya taratibu.
Somesha kitabu fulani basi msikiti fulani, alafu mwingine msikiti mnasoma kitabu kingine. Mfano kama Kutreze alisomesha kitabu fulani, alafu kudizinefa anasomesha kingine kitabu, ili mradi ule wa Kutreze anasema mimi ukaenda kunikuta kudizinefu na nani nguvu sana.
Sawa.
Anakuta ile ile darasa amepata Kutreze, wao anapata muda wa kuifuata pale kwa Kutreze. Lakini akienda kudizinefa anapata kingine kitabu, anakuta kingine kitabu.
Lakini ukweli wa mambo, elimu ni tasalsul. Kuna vitu vingine lazima vifuatane. Mfano anafundisha sala, kafundisha udhu barabara 13 mathalan. Akija hapa bila shaka na Waislamu wengi wa hapa hawakuja 13. Sasa wenyewe ule mlango wa udhu watautoa wapi na Kitabu atakiruka aanze hapa, aanze kwenye sala kufundisha udhu. Kwa kutana elimu ni, lakini maneno yako ni sawa. Kama ilikuwa tuna watu ambao tunao kila siku tunakwenda na huku na huku, ingekuwa hivyo ingetusaidia sana, sababu hatuwezi kukariri yale yale, na tulikuwa na ujana kabla, mfano watu 20 tunao tangu jana wanakuja, lakini mara nyingi si wengi ambao tunatembea nao, kuna baadhi wanakuja, na kila msikiti una ahlul jamaa wake. Kuna ahlul jamaa hapa 19 wanasali hapa, kuna ahlul jamaa, na sio wote ni ahlul sunna wal jamaa salafiyun, lakini kuna ahlul jamaa kila nafasi. Kuna majirani wa hapa wanasaliaga hapa, mara kidogo wanasaidia kule ya 9 ya 13. Sasa ukija na darasa lipi hapa ambalo inabidi madarasa yafuatane, kama ile kuosha maiti kwa mfano au la kuzika, ni madarasa lazima yafuatane. Sasa wewe ukiwa ulikuja 13 juzi au Buterere ukasikia namba 1 hapo, unataka namba 2, na hapa nao namba 1 utaitoa wapi? Bahati yote inshallah ndugu yetu ana rekodi, lakini sio kila mtu anaweza kwenda kwenye YouTube. Hivi vitu mpaka uende kwenye YouTube. Yeshi anadhani kama ni kanda anatoa ni YouTube, ndio kuna wengine mambo ya YouTube ya juu. Ni mimi sitaki YouTube sana. Sisi wengine tuko wazee, mambo ya YouTube yanatusumbua. Sasa unakutana mpaka uende YouTube ndio upate zile maudhu. Inakuwa wengi wanaona kama vile ni kazi kubwa. Sasa ukitambuka, lakini fikra yako ni sawa. Inafaa wakati una watu wengi ambao wanakuja kila nafasi unakokwenda. Ndio inakuwa inanufaisha. Lakini kama umoja wawili, lakini kundi kubwa haliji, tunakwenda kwenye misikiti yao, inabidi wenyewe wapate kidogo ile namba 1 ili mambo yaende kama vile musalsal, yafuatane yaambatane. Hautajua kuosha maiti kama akizungumzia kule afu akanusu kule afu aje hapa aendelee ile nusu kuitaja na hapa. Mbona ndio vile kijana akazungumza pale, mbona anaona kabla ameruka? Sababu kijana hakuwa jana, alikuwa alikuja jana, angeona kama hakuruka. Sasa inabidi aambiwe ili apate faida. Au sio kijana? Jazakallahu khair. Umefahamu? Jazakallahu khair. Ndugu zangu tuachie hapa.
Kuna mama mmoja alipita hapa kabla ya darsa akasema anasikiaga, anakuwa anaishi hapa karibu, akasema anataka mumwambie sala za sunna zinalipwa na zinalipwa vipi.
Na mwana mama ndiyo sala ya sunna ambazo zinalipwa sasa hivi, kwa nasikiliza au utampelekea wewe?
Nilikuwa nasikiliza.
Sababu wasema amepita hapa kabla, sasa yuko hapo yuko.
Yuko hapa karibu, anaishi hapa hapa.
Basi sala za sunna ambazo zinalipwa ni zile sunna rawatib. Tulizungumzia hapo wakati Sheikh Abu Turab alizungumzia, ilikuwa ni hapo, ilikuwa bara ya tisa, ilikuwa bara ya 9, sunna rawatib. Zile ambazo Mtume alikuwa haziachi ni raka 12. Alikuwa ndio, kuna zenyewe zilikuwa zikimpita na zilipa. Raka 12 ni hizi za sunna ambazo zinaitwa sunna rawatib, na kuna sunna ambazo zipo tu unazifanya ukitaka unaacha. Hata hizi zingine sio lazima, lakini Mtume alikuwa haziachi. 4 kabla dhuhur, 2 baada ya dhuhuri, 2 baada al-maghribi, 2 baada al-isha, 2 kabla al-fajr. Maana al-fajr kishaingia wakishadhini au wakati umeshaingia unasali rakaa mbili kabla ya sala ya alfajiri, kabla ya faridha. Hizo ni 12 ambazo Mtume alikuwa akizipitiwa kuzisali anazilipa. Rakaa za kabla alfajiri ilikuwa ikimpita anasali hata baada ya jua kuchomoza. Siku moja walimuona anasali baada ya salatu al-asr, na tumejifunza kama salatu al-asr baada yake hakuna sala. Wakamwona Mtume anasali baada ya salatu al-asr, ya Rasulullah atusali baada al-asr? Maka alikuwa wafundisha kama baada al-asr hakuna sala. Akasema hizi ni zile rakaa mbili nilishughulishwa nazo baada dhuhur, sikuzisali kwa nimezisali baada al-asiri, akawa amezilipa. So ikachunguzwa ikaonekana kama sunna rawatibu ndio Mtume alikuwa akizilipa kama akishughulishwa na kuzisali katika wakati wake. Lakini zingine mfano salatu duha ni suna, sio katika rawatib. Kama umeshughulishwa imeshakuwa dhuhuri imeshaingia, hausali, haulipi tena duha. Dhuhuri kishaingia, maki wakisha dhuhuri kishaingia muda wake umekwisha, haulipi. Haya, ila tu kuna sunna nyingine kama vile ile qiyamul layl, ile witri, kama ulikuwa na ada ya kuisali haukuamka ukaamka alfajiri imeingia, wanachuoni wakasema unazisali ule ule wakati wa duha ndio unazisali. Lakini ikawa ni ile ile duha unasali raka 12 hausali witri, wakasema ndio ile ile duha ile ni kabla ile sunna inaitwa salatu al-ishraq au salatu shuruq, wanaita ile ndio ile duha. Unakaa msikitini baada ya alfajiri unasoma, unaongea mambo ya dini, afu jua linachomoza kidogo, unasali rakaa mbili. Watu wakadhani kama hizi rakaa mbili ni zingine na duha ni zingine. Wakasema hapana, ndio ile ile salatu duha, ile umeisali wakati wake wa mwanzo.
Wakati wake bora ni wakati jua limeshakuwa juu juu kabla ya dhuhuri, pako moto moto pale. Sasa zikapewa jina sala ya ishraq, kwa kuwa jua limechomoza kidogo anazisali mtu. Kwa hiyo zani mtume alikuwa analipa ni hizo zinaitwa suna rawatibu, suna za mpangilio ambazo mtume alizidumisha hakuziacha. Hizi suna zingine kuna kitu alikuwa anaziacha, unaweza ukasali bila kulala bila kusali witri, lakini kusali ni bora, sio kwamba ni kila siku inabidi usali witri au salatu duha au rakaa za baada ya Ijumaa au hivyo. Sasa hizo ndio tuliona kama wanachuoni wanazungumza kama mtume alikuwa akizilipa, kama akishughulishwa nazo akusali kwa wakati, kama vile sali baada ya asiri, akaulizwa akasema ndio zile rakaa mbili za kabla za baada ya dhuhur. Nadhani dada amesikia, sijui au nataka kuongeza kidogo sheikh. خلاص tumemaliza. Jazakumullahu khairan. Bana, itabidi imam ndio atoe ruhusa sasa. Imam ikishabidi saa mbili inabidi imam ndio atoe ruhusa, hawataki kuchogesha ahli jamaa, tusamee. Imam kishasema watu wanakwenda namba. Kwa hiyo saa mbili tope inakuwa ni bora zaidi kuacha. Jumanne tukiwa baada ya 9 inshallah unaweza kuja pale unaweza kuulizia pale, lakini tunapenda saa mbili tu tunasali ili wenye kwenda mbali wasi. Naona kuna mvua mvua imeshaanza siku hizi. Sasa inshallah mtusamee wenye masuala mengine. Jumanne tukiwa baada ya 9, kesho hatuna, tunapumzika. Jumanne baada ya 9 mje inshallah mwenye swala tunaweza kuendeleza pale. Barakallahu fikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.